Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Karibu katika darasa letu ya leo. Katika darasa hili tutajifunza namna ya kueleza hali ya vitu. In this lesson we will learn how to express the condition of things in Swahili. Sawa? Let's get started. The first one, maybe you are doing something and it's hard. You can say hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Hii ni ngumu. If it's easy, then say hii ni rahisi. Hii ni rahisi. Hii ni rahisi. So there are other words that you can use instead of saying ngumu or rahisi. The word you can use for ngumu, you can say hii ni jiwe. Hii ni jiwe. Jiwe is a stone. Hii ni jiwe. It means it's hard. Hii ni jiwe. And for rahisi, you can say hii ni mboga. Hii ni mboga. Mboga means vegetable, so I don't know why they say hii ni mboga, but we say hii ni mboga to mean it's easy. Hii ni mboga. Sawa? Hii ni mboga. You can say hii ni mboga kwangu. This is easy for me. Hii ni mboga kwangu. Sawa? Another word you can use to express the condition of something is hii inafurahisha. Inafurahisha. It's enjoyable. It's enjoyable. Inafurahisha. Sawa? Inafurahisha. If it's not enjoyable, it's boring, you can say inachosha. Inachosha. You can say inachosha or inaboesha. Most people say inachosha. It's boring. Okay? Inachosha. Another word, another expression is inachekesha. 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 It's funny. Inachekesha. It's funny. Inachekesha. We have another one. Ni muhimu. Ni muhimu. It's important. Ni muhimu. Hii ni muhimu. Hii ni muhimu kwangu. Hii ni muhimu kwako. Hii ni muhimu kwake. Hii inahuzunisha. Hii inahuzunisha. This is saddening. It's sad. Inahuzunisha. It's saddening. Inahuzunisha. Sawa? If you watch a sad film, then you can say filamu hii inahuzunisha. Filamu hii inahuzunisha. If it's scary, then you say filamu hii inatisha. Filamu hii inatisha. Something is long, or the film is long, you say filamu hii ni ndefu. Filamu hii ni ndefu. If it's short, ni fupi. Filamu hii ni fupi. If it's possible, you can do it. You say hii inawezekana. Hii inawezekana. Or just say inawezekana. Inawezekana means it's possible. If it's impossible, then you say haiwezekani. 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 Inawezekana. Haiwezekani. Haiwezekani. If it's complicated, then you say hii inatatiza. Hii inatatiza. You say hii inatatiza or hii ni tata. Hii ni tata. Sawa? Kwa heri, tutakutana katika darasa lingine. Kwa heri.